Lakini tuelewe sisi hapa tulipofikia sasa hivi, tutumie sasa hivi vifaa. Kama wewe ni shekhe na kila siku unapanda mimbar, kwa nini kurekodi? Kama waliokuwa mbele yako ni watu 100 wanakusikiliza, kwa nini hufanyi kile kitu kikabaki miaka kadhaa ijayo wakasikiliza maelfu kama sio mamilioni? Tusitupe ile energy yetu ovyo ovyo. Hata kama ni darasa kesho ya fiqh, irekodiwe dakika 5, 10, 20. Kuna watu nje kule hawana muda wa kuhudhuria, yuko kwenye gari atapata faida, yuko kitandani anataka kulala atawasha, atasikiliza. Zile jitihada za kujenga zitakuwa kubwa zaidi. Tutupe kwenye mitandao, tutupe kwenye mitandao. Ndio wakati wa kuhakikisha yale mema yanapelekwa sana kwenye mitandao ili tutawale kule. Kuna kutawala huko tena. Data hizi, kuna mambo mengi ya uongo yamewekwa, lakini yatakuwa ya kweli, yataaminika kwa sababu ya kweli hayapo. Tupeleke yale ambayo ni ya haki, tuseme. Sasa hivi dunia imeanza kujua Uislamu jamaa. Tumeona Wakristo wangapi wanatetea Uislamu, wamejua wapi? Kwenye mitandao. Kwamba Waislamu tunaowasema magaidi sio. Tizama wanavyoamrisha, tizama wanavyozungumza, wanavyoelekeza waumini wao, wanaposema jirani ni muhimu aheshimiwe, kupitia nini? Mitandao. Sasa hivi madhhabi ya Ahlul Bait, mlikuwa mnafanya mambo katika Husainia, sasa hivi Husainia iko nje. Yoyote anaweza kuona yanayojiri ndani ya Husainia akajua hao ndio Mashia bwana. Kama kuna Qur'ani ya Mashia ukiitafuta mpaka leo haionekani kwenye mtandao, inafichwa kweli kweli hiyo basi. Watu tumeelewana. Kwa hiyo ni zama za sisi maanake wakati huu tushindane kuzungumza, watu watachagua kilichokuwa bora. Tuseme kile kilichokuwa kizuri kitachukuliwa tu, wala usimzuie, wala huna nafasi ya kumzuia mwenzako asifanye jambo. Uwekezaji jana mpaka aje mwekezaji afike mpakani aingie. Sasa hivi uwekezaji ni kwenye simu, utazuia? Anawekeza akiwa huko huko. Ndio leo imekuwa tatizo kwenye, narefusha kidogo, kwenye biashara ya utalii. Makampuni mengi ya utalii tunayo hapa, anakuja mtalii kisha lipa huko kila kitu. Yaani utalii ni wenu, lakini huduma anazitoa mtu wa nje, anachukua pesa, anakuletea kidogo za kumhudumia tu yule ili amalize shughuli. Na sisi wanyama wa kwetu, maeneo yote ya kwetu. Siku hizi tunafanya mambo mbali kwa mbali, remote control inatawala uchumi wa wengine. Haya, na dini tuipeleke hivyo, tuhakikishe uzuri wa Uislamu, uzuri wa Ahlul Bait, yale mafunzo sawa sawa tunayajaza huko. Kwa hivyo mimi nimekuwa mara nyingi nikiwaambia mashehe wasio rekodi, kwa nini hamrekodi? Kile unachokisema wewe, hata ikiwezekana kikatwe katwe mara 20, ujumbe mfupi mfupi watu wapate. Tukiacha hilo, ujumbe utakaenda kwa watu utakuwa ni ujumbe sio sahihi. Haya mambo ya anasa mnayaonaje kwenye mitandao? Tutafanya jitihada kiasi gani mpaka tufikie nusu ya mambo ya anasa yaliyo kwenye mitandao? Ukitaka mpira sijui miaka ngapi iliyopita kule utauona pale. Ukitaka habari za historia za mchezaji fulani utazikuta kule. Ukitaka chochote unachokitaka kimejaa. Na sisi sasa tutengeneze vitu hivi. Jamaa, tablighi sasa hivi ndio yuko kwenye mtandao. Tablighi sasa hivi Mtume aliyosema balighu anni walau aya, sio lazima uende hauza, chukua na wewe ukisambaza. Wewe ni mubaligh, yarhamkallah. Wewe utakuwa umefanya jitihada kwenye jambo la Mungu. Usitosheke kusikiliza mwenyewe, wapelekee wengine pia. Utakuwa una thawabu kwa kadri ya yule uliompa alisambaza kwa kiasi gani, na wale waliosambaziwa walisambaza kwa kiasi gani. Zile thawabu na wewe zinakurudia. Umechangia kumjenga mwanadamu, kumpa mambo ya kumjenga dhidi ya yale ya kubomoa. Huu ndio ulimwengu tunaoishi sasa hivi wa data hizi. Naomba tukomea hapa. Nasallallahu al-auna wa tawfiqa lima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil